Wikendi tuangazie hili. Visa vya polisi kutumia nguvu nyingi kupita kiasi viligonga vichwa vya habari mwaka huu 2025 na kuzua hasira miongoni mwa Wakenya wengi. Kuanzia kifo tata cha Albert Omondi Ojwang katika kituo cha polisi na mchuuzi wa barakoa kupigwa risasi kichwani na polisi peupe ni mfano tu ya visa vya ukatili wa polisi. Mwanahabari wetu Winfrey Owino anaangazia maisha baada ya kujeruhiwa au kumpoteza mpendwa kwa mikono ya polisi na safari ndefu ya kupata haki.
Mwaka 2025 taifa lilipata pigo kubwa baada ya taarifa ya kifo cha Albert Ojwang kugonga vichwa vya habari. Ojwang alikamatwa na maafisa wa DCI kutoka nyumbani kwao Homa Bay na kufikishwa kituo cha Central jijini Nairobi. Saa chache baadaye mwili wake ulipatikana kwenye makafani ya Nairobi. Ingawaje maafisa watatu walisomewa mashtaka kotini, kesi hiyo huenda ikakosa kuendelea iwapo hakutakuwa na kanda za CCTV. Wiki chache baadaye, Wakenya wakiandamana kupinga ukatili wa polisi, afisa wa polisi akanaswa kwenye video akimpiga risasi mchuuzi wa barakoa Boniface Mwangi Kariuki. Afisa Klinzy Barasa alifikishwa kotini na kesi hiyo bado inaendelea. Visa hivi vilizua gumzo na hasira miongoni mwa Wakenya mwaka huu na kuashiria jinsi ukatili wa polisi si jambo geni na hutokea mara kwa mara. Agosti mwaka 2021, katika eneo la Kianjokoma, ndugu wawili Benson na Emmanuel Ndwiga walikamatwa na polisi. Kosa lao likiwa ni kuvunja sheria zilizowekwa wakati huo kudhibiti ugonjwa wa korona kusambaa. Siku tatu baadaye, miili yao ikapatikana kwenye mochari.
I remember them as very obedient boys, very outgoing, people who were at the prime of their youth, boys who were in school. We were looking forward to having them come out, build the nation, because they were still in school. We have really not come to terms with the loss of the two boys, because the gap that was left can never be filled.
Unaona mahali niliweka kaburi, ndio mahali nilikuwa niwajenge. Nikiangalia kwa compound, ukiona ile mti iko nyuma ya vijana, hiyo mti inanikumbusha miaka inazidi na sijapata justice.
Hapa ni nyumbani kwao na makaburi haya ni kumbukumbu ya ndoto za wana wao yaliyokatizwa na maafisa wa polisi wakiwa tu wametoka kufanya kazi katika biashara ya familia yao. Kifo cha Brian na Emmanuel kimempa mama yao wakati mgumu sana na akapata ugonjwa wa kisukari uliosababishwa na kesi kujikokota na kumpa msongo wa mawazo.
Nimekuwa nikigonjeka sana kutoka hiyo wakati Ben na Emmanuel walienda. The whole of this year nilikuwa mgonjwa mpaka nikalazwa mwezi ya 5. Hiyo pressure bado inazidi. Ano inazidi juu vile nilikuwa nimechukulia vijana yangu kama wakati wa masomo, nilikuwa nimewachukulia kama project. Sasa project yangu iliisha. Sina matumaini. Tunaona wazazi wanasaidiwa na vijana. Kama Beni alikuwa na maono mingi sana. Juu alikuwa anafanya maneno ya sola. Kuja niwekee sola. Juu Kenya Power inatusumbuanga sana.
The delay, the inordinate delays in our judiciary has been very torturing. We have had over 10 mentions for the last 3 years, and that long way has been very torturous to the family.
Katika mtaa wa Kasarani tunapatana na Rogers Hezron. Alipigwa risasi mguuni akitoka kazini siku ya maandamano ya Juni mwaka 2024. Anasema aliyempiga risasi alikuwa ndani ya gari la polisi kwenye barabara kuu ya Thika.
Kwa sasa inambidi tu azoee hali hii yake mpya baada ya kukatwa mguu.
Na unajua saa hii hata siwezi beba hata 5 liters mtungi. Naona sio ni challenge kubwa sana kwanza. Pia mapato, pia pesa sasa pia ni ngumu sasa. Kazi nilikuwa nafanya ni ya jua kali, pia siwezi fanya kazi na hii mguu moja sasa. Wakati hiyo before nilikuwa nafanya kazi yangu vizuri. Pia nyumba nao kulipa, sikuwa nakaa nyumba kama hii, nilikuwa nakaa nyumba one bedroom. So vile maisha imekuwa ngumu, sasa nimeanza tena kudrop mpaka nakuja nakaa nyumba single room. Naona maisha sasa imeenda mrama kabisa, sasa imeshindikana kabisa. Mahali nilikuwa nakaa vizuri, hivyo maisha ikabadilika.
Katika kesi yake hakuna yeyote aliyewahi kushtakiwa licha ya kupiga ripoti. Anasema ameshakata tamaa ya kutafuta haki akijaribu kufuatilia na tume ya kuchunguza polisi IPOA, lakini hajawahi kupata jibu.
Hao ndio waliniambia wanaendelea na uchunguzi. Tangu nilipoenda huko last year mwezi wa 10 mpaka sasa hivi sijapata ile uchunguzi imefika wapi ama imeenda wapi.
Kuna wengi wanaopitia changamoto kama za familia ya Ndwiga na Rogers. Wengi wamekuwa wakizunguka kotini kwa miaka na mikaka wakitafuta haki baada ya wao wenyewe au wapendwa wao kukumbwa na ukatili wa polisi.
Waliitwa wakaambiwa kuja haraka, kuna majambazi wako hapa kwetu. Hata wakati walikuja kutuvamia walidhania tumetoroka, tumejificha na kondoo kwa maji, na sisi tulikuwa tuko ya hali ya uvuvi tu peke yake. Hata venye walipiga risasi ndio wakatuambia, waliniambia kuja hapa, lete hiyo mbuzi. Sasa mi venye nilikuja hivi nikamwambia mkubwa, mi sina mbuzi, hii ni samaki tu iko hapa. Venye tu aliona ni samaki akaanza kuregret kuanzia hapo.
I'm a survivor myself, wife to the late Martin Koome, who his life ended in a police cell, just like that of Will Kimani, Albert Ojwang, and many others. As a survivor, I've gone through a lot of trauma. You find that families, due to the case being relayed in court, families go through psychological trauma with a lot of court adjournments. We also face loss of evidence because of the delays. You find that if a case takes 7 years, maybe some key witnesses die along the way. Others lose, they forget, or they forget to capture the real aspect of time when that act happened, and that weakens the case.
Takwimu za kamati ya kutoa haki nchini NCAJ zinaonyesha kwamba kati ya Julai mwaka jana na Juni mwaka huu, IPOA iliandikisha kesi 1010, ikachunguza 711 na ni 171 tu ndio zikafikishwa kwa msimamizi wa mashtaka ODPP. Lakini mwenyekiti wa IPOA Isaac Hassan anaeleza changamoto wanazopata katika juhudi za kushtaki maafisa wa polisi wanaovunja sheria. Anasema wafanyikazi wa IPOA ni wachache, hawana mafunzo ya kutosha na pia polisi hukosa kufanya kazi nao.
I think from what I understand now from my experience in IPOA, sometimes the police initially will take a statement, and then occasionally again it will be given to the CID to do, and then who will come and do their own statement. And when IPOA takes over the case, it will take its own statement after taking the files from the DCI. So it's possible that when IPOA is coming to the case, already things may have happened, and then we are just coming to now take over from there.
Lakini je, ni vipi haki itapatikana kwa waliodhulumiwa na polisi?
Cases of IPOA, especially the ones of murder and manslaughter against police officers, are usually of public interest and great. But when we come to court, they are part of the cause list, and they are just part of the normal. We have tried to argue with the Chief Justice and with the National Committee on the Administration of Justice that perhaps these cases could also be given a little of priority.
Something needs to be done. All involved persons, starting from the police leadership itself, have to seriously think about what we should do in our society. We cannot go on like this.
Winfrey Owino, KTN.
Bila shaka ni maumivu.